Okay, bwana, hii ndio dabi ya Kariakoo. Kama mnavyoona mambo yamekuwa ni mambo, ikiwa Yanga wanawakaribisha Simba Sports Club. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi na kama unavyoona huyu ni shabiki wa Simba, yuko anafanya mambo yake kama hivi. Bwana, dabi inakuwaga na mambo mengi. Dabi inakuwaga na mambo mengi kama mnavyoona, kila mmoja huamini kwa imani yake. Sasa nini kitaendelea na nini kitatokea baada ya dakika 90? Ikiwa ikumbukwe tu tayari Simba Sports Club wameshatoa tangazo lao na wameshatoa tamko kuwa kuhusiana na mechi ya leo au dabi ya leo. Dabi iko pale pale, dabi iko pale pale. Ni nani ataibuka mshindi? Tusubirie dakika 90 zizungumze. Mashabiki ndio kama hivi, kila mmoja na imani yake. Okay, bwana, endelea kwa nami director wako Elishadai mwanzo mpaka mwisho wa hii. Okay. Bwana, shabiki wa Yanga anajibu mapigo kinamna hiyo.
Kazi yake unaona
Anajibu mapigo bwana.
sasa tukaona anatufanyia kama maigizo, lakini kwa sisi tunayeona tumeona sio yale maigizo. Kwa hiyo nilichokifanya yale mwaga mboga, mimi na mwaga ugali.
Sasa tunamwaga ugali.
Kwa aliponipa mgongo na mimi nikaja nikamaliza. Tunakutana ndani.
Ni nini iko?
Hii ni asili, ni asili. Ukisikia asili, unajua asili. Yani naishi hapo hivyo.
Ah, tufafanulie.
Nikifafanulia hii kanuni ya hii ina masharti, haitakiwi. Ukiiona hivi, na maana ukiiona hivi unajua kabisa kwamba hii ni nini. Asili, asili.
Mimi sijui.
Asili haipotei. Nikisema asili unajua asili, mwandishi. Yaani asili, asili, asili. Unaona? Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo ukiona hivyo unaweza kuona kwamba kama vile anacheza au masiara dabi, kumbe kweli anatumaliza.
Asili ni asili.
Sisi tunaishi nao. Tunaingia uwanjani yule mapa kome hapa na hapa kaenda chini.
Kwa hiyo shabiki wa Simba.
Waamuzi wenyewe leo kutoka mbali ujue. Haina masiara mechi hapa. Haina masiara hata kidogo. Unaweza kuona anaoga hapo tunguli, uongo huo. Ah, masiara dabi hiyo. Kumbe kweli ndio mnapomaliza.
Kwa hiyo na yeye umemdhibiti mapema pale.
Watu wako serious.
Nimemaliza mapema na ninaye yule. Alipo nipo.
Kwa hiyo kafanya kweli hapa.
Oya!
Hiyo sio masiara kwa mtu ambaye hawezi kujua.
Wewe unayejua unajua ni kweli.
Anaona we nimejua tayari. Kashamfunika Pacome ili akiingia asitembee sana, kashamfunika fulani, yani anafunika funika. Sasa tayari asiweze kuliona goli kwa haraka.
Kamfunika Pacome hadharani.
Na sisi tumesema hiyo haiwezekani. Piga, mimi nafungua. Kwa hiyo nimefungua, hiyo imerudi kwao.
Sema Tawile.
Yanga
Sema Tawile.
shamfungua bali imesha.
Tawile.
Na alipo nipo. Kwanza sasa hivi alipo.
Alipo yule shabiki wa Simba.
Alipo nipo. Yule sio masiara, ile kweli. Sio watu tunajuana, mimi sio mbugila mbugila, mimi mwanachama hai wa tawi la Yanga Afrika na kadi ninayo. Na kadi ninayo hii hapa.
Hiyo hapo hiyo.
Tunajua uchungu wa dabi si ni nini na haya mambo haya tunasema kama siara hamna uchawi, hamna ushirikina kwenye mpira. Huo uongo. Jambo haya tunajuana wenyewe. Mtu kwenye sita afungi, hiyo tutasema uwezo umeishi hapo. Kwenye sita afungi. Mpira unapaa juu, baada ya kuingia goli unapaa juu chini ya namba chini ya sita mpira unapaa juu. Ile kuna kitu kinapiga, ukiona nazi imechora hivi unasema nazi nikachukua nikala. Masiala kula uone kama ulali hapo.
Hebu hiyo nazi kwanza.
Si hapo kwa mimi kama mimi naweza kwa mimi kama mimi naweza nikashika
Jichanganye.
Inaunguza.
na vibration.
Ina vibration.
Wewe shika hata wewe shika.
Hiyo napiga shoti mwandishi ushike hiyo.
Ina vibration. Sasa hizi vibration ndio ile unaweza kukuta mzinzi anaingia anasikia kama vile unasikia nyama za msuli huo. Kumbe tayari vibration ishamaliza.
Kwa hiyo nazi ile imepakwa nini kwani pale?
Si ndio mambo yao hayo?
Ndio unamaliza hapo.
Na malisi bado nzima hii mnipiga vibration. Ngoja niione tena.
Kwa hiyo unaiua hapo.
Si unaona hii?
Hapo unaweza kaongea hata mboga.
Ya hii hapa hata kula na kula.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikashika.
Hii hata kula na kula imeisha. Yaani hapa mpaka naona na watafuna hao wameisha.
Sasa
Wameisha hawa. Hamna mimi ngani nazi ilikuwa nilipiga vibration leo imeshindwa na kuitafuna imetafuna kuna nini? Yaani hapo kutafuna kwa nazi ndio kutafuna kwa Simba. Na Simba ishamtafuna.
maana zima katafunwa.
Angalia hata nikimbia yule, mwandishi hata nikimbia yule.
Kwa hiyo unamtaka.
Yule namsaka, ya kamati ya ubaya. Lakini mtu akiona anaona kama ziara ujinga ujinga. Dabi zetu hizi za kishiriki tunajijua.
Wewe ni mganga kienyeji?
Mimi sio mganga wa kienyeji, kamati ya fundi.
Huyu ni mtu wa asili.
Au kamati ya lombaya.
Ya Yanga.
Ya ngapi?
Kwa hiyo jukumu lako ni kuzunguka na kuangalia watu ambao
Ulinzi shirikishi wa kimya kimya huo. Ulinzi shirikishi wa kimya kimya, ndio maana tuliposema engineer hatuchezi. Tumeleta timu si hapa. Tunataka fulani na fulani na fulani watoke, wameng'oka hawajang'oka. Wanaume tumeingia uwanjani. Sasa umeona hao vidume hao, ngoja tuwavunje nazi, nioge. Mtu akiona adabu hizo zina masiara anamalizwa. Sasa si ndio kazi yetu kwa watu kama hao kuwafuatilia.
kwa hiyo umemfunika Pacome tumzize.
Walikuja Wamefunika timu nzima, sioni nazi zinavunjwa, anaoga ilizi saba nini, mkono masiara yule alikuwa kafunika timu yetu.
Chama.
Maana mimi nikamwangalie ili jambo lilikuwa mimi alihusiki kulitoa hapa hadharani. Lakini kulingana na jinsi alivyofanya nikamwangalia nikasema usio masiara. Ngoja sasa. Kachomoka, kapiga hatua na mimi nimeingia. Si ubaya bwela?
Umemmaliza.
Ubaya bwela. Kauli yao hiyo, kauli yao utakufa nayo ubaya bwela hiyo. Ubaya bwela. Tumemaliza. Piga hatua niko nyuma. Hata hapa namwangalia anaponiangalia mimi namuona ujue. Namuona na natoka hapa ninatukuta mbele.
Kwenye rada zako.
Utakuta kule mbele mwandishi.
Basi mimi na wewe bega kwa bega hapa.
Tupo pamoja.